West TV, tazama ilivyo.
Bila shaka hapa ni Kiswahili tu, mziki Kiswahili, mazungumzo Kiswahili, kuketi Uswahilini, kila kitu Uswahilini. Karibu mtazamaji katika sehemu ya pili Dawati la Lugha. Nafurahi kwamba umetenga muda wako kuweza kujumuika nasi, sio kwamba una muda mwingi wa kupoteza, ila ni kutokana basi na ufahari wa kipindi hiki na vile vile muda wako huo ni ufahari kwetu sie. Bila shaka twauthamini mno na tukuthamini mno mtazamaji. Karibu Dawati la Lugha sehemu ya pili, sehemu ya mada wazi, gumzo wazi kidogo. Pana hapa ukiona tukivutana kidogo, pakitokea hali ya kutosikizana moja kwa moja kutoka mwanzo, inaashiria kwamba Kiswahili lugha kubwa hii, lugha ambayo ina wazungumzaji wengi zaidi barani Afrika, lugha asilia, achia mbali lugha za kigeni ambazo zimekuja na kuweza kujitafutia nafasi yake katika bara hili la Afrika. Karibu, bila shaka mie bado wako Dalmus Sakali. Ilivyo desturi, mchango wako na ukaribisha katika sehemu hizi zote. 22833 harafa hiyo 22833, nitumie ujumbe pale. Usisahau upande wa Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka ni Dawati la Lugha, Facebook West TV, na vile vile mie binafsi Twitter @Danmundu, Facebook ukurasa Danmundu na Instagram unanipata Sakali Dalmus. Wageni wangu katika sehemu hii si wageni sana, bila shaka Bi Opondo mara ya tatu katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Sema mgeni ajapo mara ya kwanza mgeni, mara ya pili mgeni kidogo, mara ya tatu mwenyeji. Karibu sana Bi Opondo. Bi Opondo ni mkuu wa idara ya Kiswahili katika shule ya upili ya Namachanja.
Asante.
Karibu sana. Juma limekuwaje?
Asante sana. Juma limekuwa shwari, halina tashwishi yoyote.
Naam. Najua umekuwa na shughuli nyingi, lakini nafurahi umetenga muda kuweza kujumuika nasi. Karibu sana.
Ndivyo.
Katikati Profesa Msarifu bin Bashashi, bila shaka mtafiti, mkuzaji wa lugha ya Kiswahili, mkosoaji vilevile wa lugha ya Kiswahili, na vilevile mwalimu wa lugha ya Kiswahili, ninaye kuweza kuzungumzia mada ya leo. Karibu sana Profesa.
Asante.
Juma limekuwaje?
Limekuwa zuri, ila tu kumbe huko nje kuna visanga. Nilikuwa nimetembelea sehemu ya Matungu jana kule, kuta kule visanga, wale wanaokata watu usiku walikuwa wametengeneza sawa sawa.
Naam.
Nikaona kumbe kila kitu kwa wakati wake.
Naam. Karibu sana katika kipindi hiki, jisikie nyumbani, bila shaka hapa nyumbani. Leo katika sehemu hii ya kwanza ya msamiati, kutokana na muda mchache nilionao, Bi Opondo huenda nisikushirikishe, natumai hutakuwa na tatizo na hilo.
Hamna.
Moja kwa moja nitakuwa na profesa tu katika sehemu hiyo kwa kasi kidogo, kabla tuangazie mada ya pili. Mada ya pili kuu ambayo tunaizungumzia, lugha ya Kiswahili na msamiati mchache. Yawezekana ni mara ngapi hata sisi katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha katika mazungumzo yetu tumepachika Kiingereza hapa na pale? Ni mara ngapi wanahabari katika shughuli zetu tunawatumia Kiingereza hapa na pale, ama tunatumia Kiswahili ndio, lakini bado tunasema au na tunatia pale neno la Kiingereza. Tutakuwa tunazungumzia mada hiyo, kwa hivyo bila shaka mambo shwari. Ngware, ngwara. Profesa.
Ngware ngwara, nilipolisikia mara ya kwanza, mosi nilikuwa nimesikia mtu akiitwa jina kwa jina Ngware.
Naam.
Japo sikumuuliza kwa nini, maana yake wakati mwingine si rahisi, si vizuri kumuuliza mtu hivi. Ila nilipoangalia itazama kipindi chako cha Ngware, nikasema ngware mimi sijasikia, haliko katika Kiswahili.
Naam.
Nikajua kuna ngwara. Sasa nitataka kwako unielezee ngware ulielewa namna gani? Ndio tuje kwa ngwara sasa.
Kurejelea kipindi changu. Kipindi changu cha Ngware.
Nasema si kipindi chenyewe, wewe mwenyewe unavyoelewa neno ngware, si kipindi.
Ngware ni neno ambalo limetumiwa sana katika ulingo wa michezo, michezo zaidi, kwamba pana ile kucheza rafu kidogo, pana ile hali ya kuweza labda kuvunja sheria za mchezo, umecheza kwa naam.
Nimeona.
Mtaani tuita ngware, amecheza ngware. Naam.
Sasa hilo lenyewe hilo Kiswahili ni ngwara.
Ngwara.
Naam, nimemaliza.
Aha, aha. Kwa hivyo ngwara ndio hiyo basi.
Ni ngwara.
Safi.
Mtazamaji akirejelea kamusi ataona kuna ngwara.
Naam. Aha.
Hasa huwa na ile ambayo iko mbele ni kamusi sanifu, alafu kuna kamusi elezi inakuja pia iko njiani, na hiyo imo uwanjani, lakini wengine wameipendelea kwa sababu ya ufafanuzi wake.
Ngwara kitenzi lakini.
Ngwara ni nomino.
Ni kitenzi ama ni ngwara?
Sasa ukisema ameningwa sio umeingiza ni kitenzi, lakini ngwara ni nomino.
Ndio nauliza yafaa kuwa kitenzi ama nomino?
Ni nomino, nomino.
Nomino, eh? Aha, kwa hivyo ameningwara ni makosa.
Ule ukwatuaji.
Aha.
Ni hali.
Naam, pana malipo ya baada ya kustaafu katika lugha sanifu ya Kiswahili tuiteje?
Mose hapa kwanza mwenyewe ungesemaje? Manake pia bila shaka huwa unasikia.
Profesa, mimi tumepunguza muda bado.
Oh, sawa. Sasa mara nyingi imekuwa watu nasema, wengine wanasema aheri, wengine wanasema kumekuwa sikia kama aheri, si ndio?
Naam. Aha. Naam.
Lakini ni labda huenda ikawa mtazamaji asiaona ajabu, lakini ni mafao.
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 Aha. Kwa hivyo tuite mafao. Kisha katika tafsiri pana bonus.
Naam.
Tumeliona hilo sana na kampuni mbalimbali za mawasiliano kwamba nakapewa muda zaidi ya labda kwa kutumia malipo, amezungumza labda zaidi kapewa bonus, kuzungumza labda bila malipo. Tuiteje katika
Hapo hasa bonus inatokana na kabla ya mambo ya vipindi na hata kabla ya
mawasiliano?
mashirika ya bima pia, mtu anapojisajili mwambie kwa atapewa bonus.
Aha, naam.
Kulikuwa na bonus wakulima wa majani chai kwa ufupi, unaona kwamba walikuwa wanapata bonus, yani kile kitu kinacholipwa baada ya mbali na malipo yenyewe.
Naam. Cha ziada hicho.
Sasa hii bonus ni mkafaa, pia linatolewa bonasi
Mkafaa. Aha.
na tutakuja pale mahali pa naam.
Naam. Tutakuja hapo hapo kwa utohozi. Merry go round, pana aina mbili sasa, sijui gani hasa. Pana merry go round ya naam, ya vyama, vyama mbalimbali kwamba leo wanaita kumwagiana pesa sijui.
Jaribu hapo basi. Vyama. Umesema hapo
Na pana mchezo kama sijakosea, pana mchezo wa merry go round wale watoto ule wa
merry go round.
Kuzunguka.
Kwanza katika kuna kule kubembea, kuna mtaa kifaa kinachotembeza merry go round.
kuzunguka ule. Naam. Aha, naam, aha.
Okay, tukija tu pale kwa pale pa penyewe wanaposema pale pa maana ya kwanza, usema maana ya kwanza.
Naam, naam.
Umesemaje maana ya kwanza?
Vyama mbalimbali mara kumwagiana pesa na kadhalika.
Vyama mbalimbali. Hata hivyo nami nilikuwa nafikiria ni hivyo, lakini nilipokuwa natafutia Kiswahili nikapata kwamba sio hivyo, ni upatu.
Naam.
Naam.
Aha, upatu eh?
Upatu.
Aha, merry go round upatu. Naam, bila shaka mtazamaji, ilivyo desturi twajifunza mageni mapya kila siku, japo vilevile wewe pale ulipopiga mbizi, fanya utafiti kidogo, zamia zaidi, angalia katika kamusi baadhi ya maneno hayo, bila shaka kuweza kuthibitisha. Kwa mfano amesema ngwara ngware, ngware halipo, ngwara lipo.
Labda
Kwa hivyo kazi ni kwako vile vile kuweza kuwajibikia hilo. Profesa?
nikushashawiza kidogo mtazamaji pia kuongezea pale ziada pale ni kwamba hata kamusi zenyewe unapoangalia kamusi ya Tuki, Kiingereza Kiswahili, Kiswahili Kiingereza, ukaja kamusi sanifu, ukaja kamusi nyingine, utakuta kwamba maneno yanatofautiana.
Naam. Naam.
Jinsi tulivyoona neno kama wakati mwingine tuliona neno kama tuseme hili neno la master of ceremony, tuliwahi kugusia wakati mwingine, ukaona ama hili lilikuwa la nini la hustler,
Naam, naam. Palikuwepo msherehemezi, mfawidhi.
mambo kama hayo.
Naam, naam.
Tukakuta kwamba pia hustler, ukakuta kwamba naye mwenzetu yule mwalimu akaileta kwamba mambo mengine kulingana na kamusi ya utatu lugha.
Naam, naam. Naam. Mtazamaji, tuliachie hilo hapo, japo kama pana neno ambalo unahisi tuliangazie, unaweza ukalipendekeza kupitia kwa nambari za mawasiliano nilizokupasha awali, ama kama unavyoziona pale chini katika runinga yako. Naam, Kiswahili na misamiati yake, tuje pale pale. Awali amezungumzia utohozi bonasi, na bila shaka linaendana moja kwa moja na mada ya leo ambayo tunaizungumzia. Bi Opondo, umenyamaza sana, kwa hivyo labda utatanguliza sehemu hii.
Sawa.
Kiswahili kina uchache na uhaba wa misamiati ukilinganisha na lugha tuseme Kifaransa, Kiingereza.
Nafikiri kwangu naonelea Kiswahili kinajitosheleza kimsamiati, isipokuwa tu kwa sababu ya dhana mpya za maneno tunapata kunakosekana, kunakuwa na uhaba na uchache pale kuna dhana mpya, lakini kwa kawaida kinajitosheleza kwangu mimi.
Aha, Kiswahili kinajitosheleza, ndivyo anavyosema Bi Opondo. Profesa,
Anavyosema kinapaswa kujitosheleza, ila usomi haujafanya inavyotakikana, haujawajibika. Wamesoma watalalamika, lakini wajibu haujatimizwa.
kwa hivyo nani alaumiwe pale? Mfumo, wasomi wenyewe?
Mfumo hasa, mfumo
Naam. Kivipi labda?
waundaji mtalaa kule kuweka kutoweka, na pia wasomi wenyewe pia unakuta kwamba kwa mfano msamiati tulipokuwa tunaangalia wakati mwingine mwendeleo kuanzia msingi, tukaona kufika mahali kwamba upili una udhaifu. Sasa ukienda chuo kikuu pia pale sasa pia msamiati hawaangazii sana, hawatumii hata kamusi. Na hapo ndipo unakuta kwamba kadri ambavyo nimejaribu kufuatilia hii kazi ili kuwakomboa walimu, Ni kwamba ingekuwa baada ya shule za msingi, nilipogusia wakati mwingine kwamba ule msamiati ambao haufai, maana yake labda sisi wasanifu, unaondolewa. Ukishaondolewa uendelezwe katika shule ya upili pia uendelezwe, kwa sababu mimi ninavyofikiria kitambo mtu afikie shahada ya uzamili, yani masters, hata imekuja kuitwa umahiri. Ndipo ndio umesikia kuna ni umahiri.
Ni umahiri.
Sasa ukisema umahiri inamaanisha mtu amejua kila kitu. Na hapo mimi ninavyoamini kwamba nilipokuwa katika vikao vyetu wakati mwingine na walimu wa shahada za wa uzamili, nikauliza mmoja nikamwambia, unafikiria wewe kweli unapoitwa mahiri umefikia kiwango cha mahiri? Hakunijibu. Pale takana ninavyoona mimi, maoni yangu kwamba ingekuwa kwamba kuanzia shule ya msingi, shule ya upili, alafu shahada ya kwanza bakaloriti, kufikia kiwango cha umahiri, natarajia kwamba kamusi sanifu inapasa mtu kama ingekuwa utaratibu mzuri au anaifahamu 90% kama 80 kama sio 90.
Naam.
Ibaki tu kwamba kusahau ni kibinadamu, lakini awe anafahamu.
Lile linaleta katika swala jingine, nina mtu mmoja mtafiti msomi ana uzamili katika Kiswahili na kuna mwenzake ana uzamili katika Kiingereza. Yupi ana ufahamu wa lugha yake zaidi? Kwa maoni yako, na bila shaka huenda usio umefanyia utafiti huo, lakini tu kwa tathmini yako, watu hao ukiweka katika uzani, Bi Opondo, nani ana ufahamu zaidi?
Ule ambaye anaufahamu nafikiri ule wa Kiingereza, kwa sababu anakitumia kile Kiingereza zaidi kuliko yule wa Kiswahili.
Yeah. Kwa nini?
Labda yule ambaye ana uzamili katika Kiswahili hakitumii kila siku kama na katika mahali popote pale kama ule wa Kiingereza. Kwa hivyo inafanya Kiswahili msamiati unasahaulika, unapotea, hata anapoteza.
Profesa, swali lilo hilo.
Anavyosema na muunga mkono, ila msingi ni kwamba nilivyogusia kwamba utaalamu ule wa uzamili wa Kiswahili uko chini, uko chini. Na ndio nilikuwa naambia wakati mwingine kwamba katika hali ya usomi nikaona baada nilikuwa napendekeza kwamba hata kuna haja baada ya mtu kuwa profesa, baada ya kuwa daktari ama profesa, tena kuwe na hata shahada nyingine, yani ile shahada ya juu zaidi, ili afanye anatakikana yanayofaa.
Mbona kuswahilisha kwingi maneno ambayo si ya Kiswahili, utohozi, pana kukopa kwingi sana. Labda swali hili nianze hapa na profesa. Ukilinganisha na mwenyewe umetoa tu mfano hapa, umesema uzamili, ikabidi umeelezea masters.
Naam.
Mbona hivyo lakini?
Na hapo na masa sinaingilia wapi na uzamili?
Sio masters, mbona kukopa kwingi katika lugha ya Kiswahili?
Kukopa msamiati.
Swala la kukopa si kulaumu,
Kukopa. Nasema pale pa uzamili ni Kiswahili, sioni kama kuna kukopa kule.
na uzamili, lakini ikabidi umeongezea Kiingereza labda kutokana na hadhira, huenda naam, lakini Kiingereza sijaona wakisema masters na akatumia lugha nyingine, kumaanisha labda hadhira ya Kiingereza ndio inaelewa haraka hadhira ya, lakini hilo sio swala ambalo nimekuuliza.
Naam.
Swali ambalo nimekuuliza, huku kukopa kwingi, kuswahilisha, utohozi, mbona lakini?
Kuswahilisha umesema vizuri, kuna mambo mawili yanaingiliana, yana ukuruba. Kuna kuswahilisha na kutohoa.
Naam.
Wengine huwa wanakosea, lakini yote ni mawili yanakurubiana.
Naam.
Huko kuna kawaida katika lugha yoyote huwa kuna wakati inahitaji kufanya hivyo, ila katika Kiswahili kama tulivyogusia kwamba kimepaswa kujitosheleza, ila mambo mengine tukiangalia katika mchakato wa uundaji maneno, uundaji silabi za Kiswahili, ambapo kuna kanuni 6 7 pale zinazoleta tafsiri ya kutafuta tafsiri ya maneno kuingia katika lugha. Wakati mwingine nilivyogusia, wakati mwingine inabidi kwamba labda hata kama kuna neno kwa ajili ya ule uzito ambapo uende kama lisieleweke, wakaongeza nini. Tuchukue mfano wa bonus.
Naam.
Ninaposema mkafa, uende ikawa mwingine akaona kama ni bonge, litamchukua muda kulishika. Sasa ukiongeza bonasi, uende ikawa likamfanye aelewe, unaona. Ingawa nilivyogusia wakati mwingine katika vipindi vyetu, tukiwa kule wakati kule nyuma, nilikuwa nasema kwamba kusema kweli mambo ya utohozi na uswahilishaji,
Kiswahili.
Naam.
yale mambo walimu wa shule za upili walilalamikia sana, hawapendi kabisa.
Aha. Bi Opondo, swala hili unaona linadunisha lugha ya Kiswahili ukilinganisha na lugha nyingine, hasa zaidi Kiingereza. Swala hilo hilo tu la kutumia labda lugha nyingine katika Kiswahili, kutoa kuko huko basi ama kuswahilisha. Unahisi kwamba tayari ukiweka katika mizani kutokana na hilo tayari linafanya lugha ya Kiswahili inakuwa labda na uduni fulani ukilinganisha na lugha nyingine?
Ni kweli ya kwamba kinafanya lugha ya Kiswahili, kunafanya lugha ya Kiswahili kuwa duni ukilinganisha na lugha zingine. Kwa nini?
Jinsi profesa ameeleza ya kwamba unamtajia mtu msamiati katika Kiswahili ilhali haelewi haraka, inabidi uswahilishe au utohoe kufidia ule msamiati. Kwa hivyo unaona ya kwamba yeye mbona aelewe haraka ukiswahilisha katika lugha ya Kiingereza, lakini ukimwambia msamiati wa Kiswahili haupati haraka.
Aha, aha. Kiswahili kina madaraja. Najua ni swala labda la mjadala hilo. Kiswahili kina madaraja. Katika lugha nyingine ya Kiingereza utasikia PLO Lumumba anapozungumza pana daraja lake. Kuna yule atakwambia yule wachana naye, yule si wangu. Na vile vile mwingine akizungumza kwingine labda ieleweka zaidi. Pana madaraja kama hayo ama matabaka kama hayo katika lugha ya Kiswahili?
Nafikiri kuna matabaka ukilinganisha wale Waswahili wanaozungumza Kiswahili kule Pwani, kule Unguja, uje Kenya, ulinganishe na kile Kiswahili cha vijana haswa Sheng, utaona kwamba kuna madaraja. Ulinganishe na kile Kiswahili cha wale watu wanaoishi vijijini kule mashambani, utaona kwamba kuna madaraja, kinatofautiana.
Umesema Kiswahili cha Sheng.
Wasomi pia wanatofautiana.
Sheng si Kiswahili.
Sheng si Kiswahili, lakini unaona kwamba vijana wanapozungumza wanafikiria wanazungumza Kiswahili. Wasomi wataalamu wa Kiswahili wana daraja lao. Wale wa kawaida ukienda kununua bidhaa sokoni, Kiswahili pana daraja.
Pana daraja pia. Profesa?
Hapo nikiangalia mambo ya lugha peke yake bila kuenda upande wa lugha ya Sheng, maanake hii si Kiswahili, tunaona kwamba kuna madaraja kabisa.
Naam, naam. Naam, naam. Amen.
Na madaraja hayo nitaanzia na wakati unapokuwa na hadhira ambayo si ya walimu. Maanake mimi wanaambia hata katika mtandao huwa naambia iwapo hadhira yangu nimelalamikiwa mara nyingi katika mtandao kwamba nafanya kilugha inakuwa ngumu, maneno yanakuwa magumu. Naambia hadhira yangu ni ya wanafunzi, walimu na wengine, si ya watu wote.
Naam.
Kwa hivyo unapoona kama ni hadhira ya kawaida inabidi nitumie lugha ya kawaida. Lakini kama ni hadhira ya lugha naitumia ili wafanye utafiti. Na ndiposa unaona hata kama mambo ya mambo kama haya kuzungumzia msamiati kama ule ulikuwa juzi ule, tulifanya heshima kwa yule mtu muulizaji, maana yake angetumia kamusi. Tukaona kwamba huenda ikawa hana kamusi, tukamtajia.
Naam.
Kwa hivyo kuna madaraja. Tukinikacha hivyo unakuta kwamba usomi wenyewe pia viwango vyake. Na alafu pia labda nije pale mahali pa mtu ambaye ameshaelimika sana. Ila anaweza kuwa ameelimika lakini ulumbi hana. Unaona? Yeah, kuna kuelimika, kujua lugha, akajua kusomesha, lakini ulumbi hana.
Naam.
Maana ule uwezo, ulumbi ni kipaji.
Naam.
Nafikiri unatambua hapo.
Naam.
Una la zaidi? Unaongeza kama kuna zaidi.
La zaidi linakuja mtazamaji, dawati la lugha sehemu ya pili, Profesa Msarifu bin Bashashi katikati, Bi Opondo pale mwisho. Bi Opondo ni mwalimu katika shule ya upili ya Namachanja. Profesa ni profesa bila shaka, mtafiti wa lugha ya Kiswahili na vile vile mkosoaji wa panapopotoka. Tushuke chini kidogo, labda tuweze kuangazia misamiati iliyopo. Na mtazamaji, tunapozungumzia misamiati hatuangazii mabonge kama anavyopenda kuyaita profesa. Tunaangazia tu matumizi ya maneno, na bila shaka lugha si lugha bila msamiati. Maneno ya lugha ya Kiswahili katika muktadha, kwamba unapozungumzia kwa mfano masuala ya elimu, tunatarajia neno uzamifu, uzamili na kadhalika. Haimaanishi kwamba maneno hayo ni maneno ambayo labda ni makubwa mno. Kuna yule labda atahisi kwamba mada hii ni ya maprofesa na kadhalika. Msamiati upo katika viwango tofauti, kwa hivyo wewe vile vile tunakuhusisha katika swala hili moja kwa moja. Tuangazie misamiati ambayo ipo, ile ambayo labda inatumiwa na inatumiwa katika mazungumzo, inatumiwa katika mihadhara na kadhalika. Bi Opondo, unahisi kwamba misamiati ambayo ipo inatumiwa ipasavyo, inatumiwa katika ipasavyo hasa?
Kwangu nahisi ya kwamba misamiati ambayo ipo haitumiwi ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu tumesema hapo awali ya kwamba kuna utohozi, uswahilishaji, na utapata ya kwamba wakati mwingine hata neno ambalo linafahamika, linaeleweka katika Kiswahili halitumiki. Badala yake mtu anachanganya na neno kutoka lugha zingine, haswa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo ukimpa mtu kwa mfano kutoa hotuba katika lugha ya Kiswahili, ambapo hadhira sio ya wataalam, hadhira labda matanga, labda wanasiasa, labda ni sokoni pale, utapata ya kwamba msamiati wanachanganya tu, kumaanisha msamiati wa Kiswahili hautumiki ipasavyo.
Na misamiati ambayo ipo imefichika ama imejificha katika wale wa matabaka ya juu, hao akina profesa hao ndo wana misamiati ambayo wameikalia tu, haitoki nje, watu hawaifahamu. Kwa hivyo inakuwa mtu anapoitumia mara ya kwanza inakuwa ni vigumu sana kuweza labda kujua anazungumzia kitu gani.
Ni kweli ya kwamba inajificha, na ndio maana profesa anaposema neno Mkaafa watu hawaelewi, itabidi atafsiri aseme bonus. Kwa hivyo misamiati imejificha kwa wale haswa ni wataalam.
Nani alaumiwe? Ni wale walio na misamiati hii ndio wameikalia, ama ni watu hawana uchu na labda uchu wa kuweza kuifahamu misamiati hiyo?
Wote wawili, watu hawana uchu wa kuweza kufahamu na kutumia ile misamiati, pana ubinafsi na wataalamu.
Na pia pana ubinafsi eh? Profesa, mna ubinafsi?
Ubinafsi sikubaliana nao hasa, na ninasema katika nafasi yangu ambayo naijua, kwa sababu ninavyoelewa, na kuna sababu hii ulivyoona, kuna unapoenda kule mbele katika kusoma, watu wanachukua taaluma mbalimbali za Kiswahili.
Naam. Naam.
Kuna taaluma za Kiswahili.
Naam.
Sasa mtu anapozamia taaluma yake inakuwa hata lugha inaanza kumtoka. Ndipo unakuta kwamba profesa anaweza kushiriki kuandika kama kamusi. Nakumbuka wakati mwingine, ingawa sitaja mwenyewe, ilikuwa ni shida wakati wa kamusi elezi nilipokuwa nimeombwa niangalie kabla haijatoka. Waliogopa, walikuwa na wasiwasi, maana mimi kawaida ikitoka naanza kuwaelezea hivi na hivi, wali. Sasa ikawa sehemu ambayo profesa mmoja profesa wa hapa Kenya aliyoshiriki ilisumbua sana wasomaji waliokuwa maanake umeelewa kinachozungumza kwamba usomi mwingi hapa Kenya wanapoingilia taaluma, na ukipata mhariri wa Kenya hapa atakwambia mhariri mzuri kama huyu wa, nitatoa mfano si ubaya kwa Jomo Kenyatta, mhariri mmoja miongoni mwa wahariri wazuri sana huyo, ukimpata atakwambia wanapozamia taaluma huwa anapata shida.
Naam.
Na hapo ndipo huwa kuna tatizo kubwa, kwa sababu wahariri wanapatia wahariri kazi ngumu, wanataka wasikizwe mambo ambayo labda wamekosea na wanataka kusahihishwa. Wana huyu mhariri ni mtu anafanya uhariri, lakini kiwango chake cha elimu si kama chetu, lakini yeye atakuwa amefanya kazi yake, amesimamia kazi yake uhariri. Sasa hapo ndio kuna shida. Kwa hivyo mtaalamu wa lugha anapozamia taaluma nyingine, na mara nyingi labda nigusie hapa ni kwamba utakuta kwamba kuna mada nyingine ya mbona walimu wa fasihi huwa wanakuwa na shida katika lugha.
Naam.
Na ujue kwamba ili nafikiri hata Bi Opondo anaweza kuwa analifahamu. Niliuliza na binti yangu wakati mwingine kwamba anapoenda kufanya uzamili wake afanye nini, lugha ama fasihi? Fasihi huwa ni rahisi. Sasa lugha huwa ni ngumu, unaona?
Naam.
Sasa lakini kuna haja mtu apitie nini? Apitie lugha, maana yake ina nafasi kubwa. Kwa hivyo huwa ni shida ni hiyo.
Naam.
Wengine si kupenda kwao.
Aha. Na labda nyinyi maprofesa na wale ambao labda mpo na upeo kiasi katika lugha ya Kiswahili kwa kiwango kikubwa, mnalimana makonde kwamba kwa mfano huenda nikakutana profesa mwingine nikamwambia mkafaa, akanipuuza, akaniambia mkafaa hamna, na akanipa neno jingine, huenda hilo vile vile likawa vile vile likajitokeza.
Na hapo kwanza natoa pongezi kwa usimamizi, management, najua tofauti na usimamizi wa West TV kuweka kipindi. Ninapongeza sana maana naona uko nje kimewafaa wengi sana.
Naam.
Na hapo naposema na ndio maana kuna kamusi. Na ndio maana nyingi mimi wanaambia hadhira yangu kwamba, na ulisikia pia nakumbuka kule nyuma nilikuwa nasema kwamba ninaposhughulikia lugha napendekeza kwamba pia mtazamaji afanye utafiti zaidi. Mimi huwa nikuelekezwa. Kwa hivyo hapo ninaposema mkafaa, mtu akapinga, inaweza kuwa kupinga si kosa lake, ila hapo inaleta kuhusu mambo ya kamusi kutofautiana.
Naam.
Na hili nimesema mara nyingi, mwalimu yeyote, mtaalamu yeyote anayetegemea labda kutafsiri kamusi ya Kiswahili Kiingereza peke yake, Kiingereza Kiswahili peke yake, alafu bila kuangalia Kiswahili Kiswahili, Kiswahili Kiingereza, yani Kiingereza Kiswahili, alafu ya Kiswahili Kiingereza tuki, alafu kamusi ya Kiswahili yani umoja lugha, akalinganisha, atakosea. Na ndipo kuna ubishi.
Naam. Leo sitakuacha sana, nipo bado pale pale.
Naam.
Huenda isiwe wewe moja kwa moja, lakini unawakilisha basi labda tabaka la juu katika lugha ya Kiswahili.
Yeah. Naam.
Inaaminika baadhi yenu mna misimamo mikali sana kwamba ni mkafaa, simsikii yeyote, sisikii lolote na sitataka kulibadilisha. Natoa mkafaa kama mfano, bila shaka, ama neno jingine lolote kwamba hili neno tutaliita hivi, na baadhi yenu na wale ambao wapo katika kiwango chenu inakuwa changamoto labda kuweza kupata mwafaka kwamba neno hili ndilo labda tutalitumia bora zaidi, hasa baadhi ya misamiati ambayo ina maneno mawili ama matatu visawe, lakini pana labda mjadala, mazungumzo. Unazungumziaje misimamo yenu?
Hiyo misimamo ni mibaya. Hiyo misimamo ni naweza kusema neno ni haifai.
Naam.
Kwa sababu msimamo, na ndio mara nyingi katika ukumbi, katika Facebook, maana kitandazi inamaanisha vitu kwa jumla, sio Facebook vile nasema kitandazi ni jumla ya vile zile sehemu.
Naam.
Kwa hiyo Facebook na tohoa, maana yake hatujapata neno kamili la hilo, inabidi tuwe ni Facebook. Hapo huwa nawaambia watu kwamba ninaposema jambo Ikawa unaona halifai, utafiti zaidi. Na inatakana sasa, kwanza hapa Kenya kuna shida. Na pia unanifikisha mahali ninaposema kwamba sasa tuna furaha kwa sababu serikali ya Kenya baada ya muda mrefu sana imeidhinisha kuundwa kwa baraza la Kiswahili.
Naam.
Lakini bado naona kutakuwa na shida kwa sababu vile wamesema msimamo mkali itasumbua. Kwa hivyo nitakana mtaalamu yeyote anapotoa neno aweze kuweka wazi, angojee likubaliwe ama likataliwe. Tunapounda maneno tuwe tayari kwamba yakubaliwe ama yakataliwe. Maana hata BAKITA lenyewe, baraza la Kongwe kabisa, linapotoa maneno linatarajia kwamba walipatia mwelekeo. Kwa hivyo hizi misimamo haifai, ni mibaya, haitakikani.
Bi Opondo, nirejee kwako. Pana bila shaka swala la ukuaji wa teknolojia, masuala mbalimbali, uvumbuzi ambayo hujitokeza kila kuchao. Lugha ya Kiswahili katika sekta hiyo imekuwa lugha tegemezi mno, kwamba inategemea Kiingereza umetoa neno lipi, kwa hivyo labda tulitoe hilo ama tutumie hilo. Unaweza ukazungumziaje swala hilo? Lugha ya Kiswahili lugha tegemezi hasa zaidi kwa lugha ya Kiingereza.
Ni lugha tegemezi haswa kwa dhana mpya za maneno na pia katika kule kukuza msamiati haswa ule wa teknolojia na uvumbuzi. Hapo hatujakomaa katika Kiswahili, tunategemea sana lugha ya Kiingereza.
Kwa nini lakini?
Nafikiri wataalam hawajafanya utafiti au hawafanyi utafiti wa kutosha ili wavumbue maneno yao asili ya msamiati hiyo.
Ama yawezekana yatokana na sababu kwamba uvumbuzi mwingi wa kiteknolojia hufanywa na labda si wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, kwa hivyo inakuwa neno la asilia lazima litakuwa la mvumbuzi mwenyewe.
Nafikiri pia hilo linachangia.
Profesa?
Hapo ni kwa watu wa kawaida kutotumia, tuseme kama walimu hasa watu walio katika mambo ya masomo ya Kiswahili, kutotumia kamusi. Wangekuwa wanatumia kamusi, maneno mengi yamewekwa katika kamusi, wangepata maneno hasa kamusi za juu ambazo zinakuwa, kwa mfano sasa hivi unakuta kwamba kamusi wanajaribu sana kuwa katika wakati, kutoa matoleo mapya kila wakati, wakiingiza maneno mengine. Na hapo pia Kiswahili kule kutofahamika vizuri, kwa kuwa kuna kanuni za kuunda istilahi, na hizo kanuni na zina mwongozo wake. Kwa hivyo kama watu wanafahamu lugha vizuri, wataunda maneno. Licha ya kwamba kuna baraza, watu wamekuwa wanaunda maneno yao na wanaunda kabisa. Kwa mfano nakuta kwamba nikichukua mfano wa Pawaso. Pawaso mimi kuna maneno huwa naunda mimi nawasilisha mbele yaangaliwe. Sasa mnaangalia, natoa mwelekeo kabisa kwamba unaposoma yanaridhisha, unaridhika ama huridhiki.
Naam.
Kwa hivyo kuna kule kama ingekuwa watu wana umilisi, wana dhibiti, si dhibiti, dhibiti lugha, misamiati mingi, wasingekuwa na shida, kwa sababu katika kuunda istilahi kuna njia mbalimbali, kuna ya moja kwa moja na kuna ya kutumia maneno. Kama mfano ukiangalia neno kama runinga, wajua vile runinga liliundwa?
Naam.
Una habari?
Naam.
Sema liliundwa namna gani kwa ufupi?
Kutokana na maninga macho kama sijakosea, runinga rununu kama sijakosea.
Na alafu rununu ikaunganisha pamoja.
Naam.
Huo ni mfano. Yeah. Kwa hivyo kusingekuwa na shida wala kusiwa na shida watu wanapochukua, na ndio maana unakuta kwamba hata nilivyokuwa nazungumza mambo ya usomi sana, na ndio maana unakuta mimi sikutaka kuwa katika chuo nifanye kazi nyingine, maana yake ningekuwa katika chuo nisingekuwa katika nafasi hii, kusema kweli kabisa. Yeah.
Naam, bila shaka naona muda wetu umeyoyoma, kwa hivyo itamaanisha tuhitimishie pale mazungumzo yetu haya. Labda tukimaliza, Bi Opondo, lolote la ziada ama ushauri wowote kwa mtazamaji kuhusiana na swala mada ambayo tumekuwa tukizungumzia leo, msamiati katika lugha ya Kiswahili?
La, sina mengi ya kusema isipokuwa nahimiza tu wazungumzaji wa Kiswahili waweze kujivunia Kiswahili kama lugha na waweze kufanya utafiti wa kutosha, tusiwe wategemezi sana katika lugha zingine kuswahilisha na kutohoa misamiati mpya.
Aha. Wakati mwingine shinikizo hutokea kwa hadhira. Wewe mwenyewe umejipata katika hali ambapo labda umeenda kutoa kuzungumza labda na hadhira fulani, ikabidi umetumia lugha ya Kiingereza mazungumzo yote kutoka mwanzo hadi mwisho, ama wewe Kiswahili mwanzo Kiswahili mwisho?
La, shinikizo ni kwa hadhira kwa sababu itategemea ni wapi ninazungumza na ninazungumza na kina nani. Sitaweza tu kuzungumza Kiswahili kwa sababu itategemea na pia hadhira.
Shukran. Profesa, tukihitimisha, labda lolote la ziada kuhusiana na mada ambayo tumeizungumzia?
Naam. Kuhusiana na hii mada inabidi watu wa BAB wajitahidi, yani Nyinyi mnasema kujizatiti, na ambapo si sawa, ni kubiapia. Wajitahidi waone, wapige hatua mbele, Kiswahili kiweze kujitosheleza. Labda tu pia pale kuongezea ni jambo ambalo kwa niseme kidogo ni kwamba mnapozungumza mambo ya kukopa hasa kutoka Kiingereza, hili ni jambo ambalo watu wengi hawajajua. Ni kwa kuwa Kiingereza ndicho mnajua sana nyinyi wengi wenu, ila Kiswahili unapoangalia maneno mengine, kwa mfano neno kama gari, gari ni Kihindi. Shule si Kiswahili asilia. Mtu anasema kwamba skuli ni utohozi na shule rafiki Kiswahili si Kiswahili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna lugha nyingi ambazo zimekopwa sana, ila kwa vile sisi hatuna ufahamu nazo tukachukulia. Maana yake kutoka Kiarabu kikawa na asilimia 35 hadi 40, maana yake halafu tukaja shule nyingine kama shule nyingine nini, lugha nyingine tofauti zimekopwa pia.
Aha.
Ni hilo tu.
Japo nimeshangaa sana marafiki zetu wa Tanzania vile vile siku hizi ndio wanaongoza siku hizi katika kutumia pachika pachika Kiingereza hapa na pale katika mazungumzo. Si swali ila ni hoja tu.
Lakini naona muda wetu mbaya sana, angalau dakika moja mbili hivi.
Naam, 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 naam.
Umesema na mimi nasikitika. Na unasema rafiki zako, unajua pia umri, sema umri pia ni watu wa aina gani? Watu wa aina gani, marafiki wa aina gani?
No, marafiki mimi na marafiki tokea juu hadi chini.
Nasema nasema lakini sasa vijana ndio najua wameingia pabaya sana pale, na niligusia wakati mwingine, na ukikumbuka vizuri kile kipindi kilipita kwamba kumekuwa na ule mwamko, msisimko wa Kiingereza.
Naam, bila shaka, bila shaka.
Hakikuwa kule, sasa wameona wanajisikia, ndio wameona wamesoma. Imekuwa ni hiyo kasumba mbaya sana.
Naam.
Niligusia kitu kama hicho.
Kwa hivyo tuombe iwepo siku ambapo ulivyosema wanajisikia kwamba kule kujisikia vile vile kuja katika Kiswahili, kwamba kule Somalia wanaanza zungumza Kiswahili na mtu yajihisi fahari sana. Kwamba jinsi hiyo hiyo Kiingereza kikizungumzwa na
Sasa wakati huu nitasema, nitaomba hivi, mimi nasema hivi, Tanzania ibaki namna hiyo. Kwa sababu kulikuwa na msemo kwamba Kiswahili kilizaliwa Zanzibar, kikakulia Tanzania, kikafia Kenya.
Hilo la kufa hilo nimelikataa hilo.
Ndio sasa nasema hivi, mimi nataka Kenya iamuke, ifufue, Tanzania ibaki nyuma na kisanifu chao, Kenya ije juu.
Asante, asante Profesa Msarifu bin Bashashi. Bila shaka mtafiti na vile vile mmoja wa wawasilishaji wetu hapa, hasa kuhusiana na masuala mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Aise, najua muda wako mchache, shughuli nyingi, lakini umekuwa kila Jumamosi ukijitahidi kuweza kutenga muda kuweza kujumuika nasi. Shukran kutokana na hilo. Asante Bi Opondo kutoka shule ya upili ya Namachanja. Asante vile vile kwa kutenga muda wako kujumuika nasi Jumamosi ya leo. Shukran, sehemu hiyo naifungia pale. Sehemu ijayo atakuwepo hapa Palinyang Gabriel pamoja na Mwalimu Otieno kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Bila shaka nami vile vile bado nipo. Asante Justin kutoka Cheranganya anasema anapongeza mazungumzo yetu. John Adamba siku zote yatazama vile vile. Asante kupitia 22833. Lydia Claudio Palo, majina ya Facebook haya, anasema vile vile anafuatilia. Alafu vile vile kutoka Mumias anaitwa Apanja anasema vile vile anatazama. Dennis Wambalaba vile vile shukran kwa muda wako. Asha Apanja, bila shaka jina la pili ndio hilo nimelipata kutoka Mumias. Baadhi tu ya ujumbe kama ulivyoweza kutuma mtazamaji. Sehemu ya tatu yaja, kwa hivyo usikose kutazama. Shukran, kwa heri kwa sasa.